Hello, hii ni STL Media Tanzania. Kwa wewe ambaye unatazama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili mambo moto moto yasiyo yanakupita kutoka hapa kwetu. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko good.
Eh bwana, nilikuwa sijawaambia. Leo niko na mtaalamu wa mambo ya uchumi hapa. Anaitwa nani?
Simon.
Simon. Karibu sana STL.
Asante sana.
Na leo bwana, nilitamani umwambie mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu kwamba aidha iwe kijana, kwamba akipata hela sawa, ni namna gani ambavyo anatakiwa kuitumia, yani uwaelezee namna ya kumanage hela.
Okay, sio tu kwa kijana. Kuna mama, kuna baba, hata kuna wazee. Kwa hiyo unapopata pesa, pesa ina matumizi matatu tu. Yaani ukipata pesa, haijalishi ni 10,000, ni 20,000, ni 500, ina matumizi matatu tu.
We. Tu.
Ukifanya nje ya hayo matumizi matatu, kwanza hakuna.
Mtazamaji, umesikia? Matumizi ni haya matatu.
Matatu tu.
Je, unayafahamu? Endelea kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka pale tunapokwenda kumaliza, kuna kitu utakipata. Haya, tunatamani kujua hayo mambo matatu ni yapi, hayo matumizi matatu.
Okay, ukishapata pesa yoyote ile, igawe kwenye makundi matatu ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha, igawe pesa kwenye mafungu haya matatu.
Kwenye maisha. Matatu.
Tunaziita ni three motives of money.
Three motives of money.
Three motives of money. Ya kwanza tunaita ni zile daily transaction. Yaani unapopata pesa, kitu cha kwanza ni yale matumizi yako ya kila siku, lazima uyajue.
Ya kila siku. Daily.
Daily transaction.
Okay.
Yaani yale matumizi yako ya kila siku. Kwa mfano labda utahitaji hela ya vocha, mfano maybe utahitaji labda hela ya kula, hizo ndo tunasema ni daily transaction. Kwa unapopata tu pesa yoyote, lazima kundi la kwanza uigawe ile pesa katika matumizi yako ya kila siku. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unapopata pesa yoyote lazima uiwekee sehemu yake ya unforeseen event. Unforeseen event ni yale matukio ambayo yanatokea kwenye maisha yako hujayatarajia.
Okay, ya emergency.
Mfano ugonjwa. Unakuta tu kuna mtu anakuwa anapata hela tu kila siku, lakini akiumwa anaanza kuomba msaada.
Anaanza kuomba msaada, hana akiba.
Kumbe ni kwa sababu gani? Alikuwa anapata pesa, hakuweka fungu maalum kwamba ikitokea leo nimeugua nitapata wapi pesa ya kunitibia kama sina bima. Unforeseen event. Au imetokea tu msiba, ndugu yako amefariki, labda inatakiwa labda uende Moshi, uende Kigoma, labda uende wapi. Unaanza kwenda kwa mtu naomba nauli. Kumbe ulikuwa unapata pesa, haukuitengea pesa kwa yale matukio ambayo hukuyatarajia kama yatatokea.
Haukuitengea.
Ya mwisho tunasema for further investment, kwamba unapopata pesa yote lazima ujue kwamba ninategemea kufanya nini, ule uwekezaji wako, kwa sababu una ndoto. Wengine wanataka kufungua biashara, labda maybe kiwanda, yani whatever kile kitu unachotaka kukifanya. Lazima kwa kama ukipata shilingi 10,000 lazima sasa uspendi pesa yani utumie pesa kulingana na uwezo wako, yani matumizi yasiwe makubwa kulingana na unachokipata. Kwa mfano labda umeenda kupiga day ni shilingi 10,000, unaigawanya tu. Kikubwa kinachohitajika ni nidhamu ya pesa. 10,000 maybe shilingi 3,000 hii daily transaction, labda ivocha, labda na nini na nini na nini na nini. Sawa? Haya, shilingi 3,000 hii ni unforeseen. Labda ikitokea nimeumwa iko pale. Hii shilingi 4,000 iliyobakia nataka nifungue genge, nataka ninunue pikipiki, nataka ninunue gari, nataka nifanye nini. Kwa unakuwa unaweka. Kwa hata kama mtu umeajiriwa, inapofika mwisho wa mwezi, japokuwa mambo ni mengi, hali ni ngumu ya maisha, lakini tujitahidi kuwa nani na nidhamu kwamba unachopata pesa yote unforeseen, ikitokea msiba naweza nikakimbia pale nikachukua kwenye fungu lake. Ikitokea labda nimeona kanguo kazuri, daily transaction, ngoja niende pale kwenye nanili kwenye akiba yangu, unaenda unachukua.
Ukakanunua.
Ikitokea sijui nini nini unataka kuwekeza, labda unaweza ukashangaa tu kiwanja kinauzwa shilingi labda milioni 2, milioni 3, unaenda unaangalia pale ipo kweli milioni 2, unanunua for further investment. Kwa pesa na matumizi tu matatu.
Kwa hiyo hapo mimi nilikuwa na swali kidogo kwamba kwa yule mtu, kwa sababu haya maisha bwana, tunavyoishi kwenye jamii kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea. Either iwe ya kwa mfano sasa nichukulie wewe hapo umealikwa, labda ni mwaliko wa harusi ukapewa kadi. Hela yako kwenye hayo makundi matatu itatoka wapi?
Kwenye hiyo umepewa kadi. Kumbuka hapo tumesema kuna daily transaction, kuna unforeseen event.
Kuna daily transaction.
Yaani asilimia kubwa hapo ukisoma vizuri, unforeseen sana walikuwa wameweka tu hayo makundi mawili. Yaani kifo au magonjwa.
Okay.
Lakini kuoa mtu anatarajia. Kwa hiyo unaweza ukaitoa kwenye ile tu daily transaction.
Ukaweka kwenye daily transaction.
Yeah, daily transaction kwamba imetokea tu rafiki yangu ngoja nichukue tu hapa hela yangu ya kila siku 20,000 30,000 mimi ngoja nimsupport.
Okay.
Yes.
Eh bwana, asante sana.
Shukrani.
Asante sana kwa mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi. Kama ulikuwa haujui namna ya kumeneji hela yako, unapata hela kila siku lakini hujui ni namna gani ambavyo unaweza kuitumia au kwa matumizi mazuri. Naamini kuna kitu umekipata hapa kutoka kwa Mr. Simon. Asante kwa kutazama STL Media Tanzania. Nikukumbushe kusubscribe, kuachia comment yako, lakini pia ushare linki hii. Asante.